Naam, mwalimu wa neno la Mungu.
Mbona unaongea kwa wasiwasi kama ZELENSKY?
Mimi mwenyewe hapa nilipo Mwakilembe, japo sipo, yani sio rais wa Ukraine, lakini nina wasiwasi mwingi sana.
Kwa nini?
Nafuatilia vita hivi kwa karibu sana, kama unavyojua tangu vita vimeanza hatujawahi kupoa, hatujawahi kupoa hata kidogo, lakini nina wasiwasi kidogo.
Kwa nini sasa? Maana una wasiwasi kama ambavyo ZELENSKY ameingia wasiwasi sana. Sasa sijajua wasiwasi wa ZELENSKY ni nini wakati amepewa silaha za kila aina apambane hapo.
Na wasiwasi kwamba ZELENSKY akishindwa vita, sijui watamnyonga, sijui watamfunga, sijui watamfungulia kesi ya madai, sijui watamtoa madarakani, watampindua kama alivyomfanyia Saddam Hussein, kama alivyomfanyia Osama bin Laden, kama alivyofanyia viongozi wengi wa Afrika na dunia kwa ujumla, kwamba ganda la mua la jana halina thamani Mwakilembe.
Kwa nini?
Ganda la mua la jana halina thamani, na when the mission is completed a dog must die. When the mission is over then a dog must die. Baada ya mawindo mbwa ana thamani, au baada ya mavuno fyekeo au jembe haliwezi kuwa na thamani mpaka msimu ujao. Sasa ndugu zangu Wagogo wanasema inda majali mwenda, kuna kwamba mambo yamekuwa tofauti kidogo. Wenye Kiusa na Waha kule Wahaya wanasema twafwa. Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba ZELENSKY ana wasiwasi, na wasiwasi wangu mimi na ZELENSKY ana tofauti sana. Lakini mimi na wasiwasi kwamba huenda Urusi akaongeza nguvu zaidi, huenda Urusi akatumia mabomu ya kimkakati, mabomu mazito zaidi, huenda Urusi akashikwa na hasira zaidi, ama huenda Urusi akafanya maajabu zaidi na vita vikaja vikapoteza thamani, ama vita vikaja vikapoteza utamu wake, ama vita vikapoteza uhalisia, kwamba sasa hao wanaopigana akili zimehama. Na Mwakilembe, wazee wetu wanasema au katika ukuu wa Mwafrika kwamba mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio unaloanisha chupi. Sasa ukiangalia tangu vita vimeanza imekuwa taratibu sana, naenda naenda, na mwanzoni Mwakilembe tulishangaa sana kuona ZELENSKY anashambulia, lakini sasa hivi ZELENSKY imekuwa ni kawaida kushambulia majimbo, vijiji na miji ya Urusi. Tumeona sasa hivi anajiamini sana, lakini pia yeye mwenyewe amesema wazi kwamba kwa sasa hivi hawezi tena kupeleka jeshi ovyo ovyo kama ilivyokuwa mwanzo. Hawezi peleka jeshi ovyo ovyo kwa sababu anaona kama vile sasa naye anaweza kupata akili. Mwanzo alikuwa na akili, sasa hivi ndio amejua kwamba kufa kunauma. Sasa hivi ndio anaona kwamba ile idadi ya wanajeshi inapungua kwa sababu vita vya Urusi vya mzee wetu Prigozhin. Na Mwakilembe, ni kwamba kitu kimoja, mzee Prigozhin amejenga nani? Amejenga mnara. Mzee Prigozhin amejenga mnara wa mashujaa wa Wagner ambao wamezikwa hapo hapo Bakhmut. Amejenga mnara kuwakumbuka wale vijana ambao hatuwafahamu wametoka wapi, mataifa yao, lakini wale wamezikwa kule kule nchi hapo Bakhmut. Na mnara huo umeandikwa kutoka 2022 mpaka mwaka 2023. Ni ishara ya kwamba Wagner huenda mwaka huu usiishe, Wagner wakaondoka, kwa sababu kama ameandika mwaka 2023 manake ndio bye bye, safari ya kwaheri na kuonana, japo bado kipigo cha mbwa koko kinaendelea. Bado mzee Prigozhin alisema kwamba wataendelea kwa sababu operation imekuwa ni ngumu. Bakhmut umekuwa ni mfupa uliomshinda fisi, lakini basi Wagner wameendelea kupambana, lakini imegharimu maisha ya vijana wengi sana, sio upande wa Urusi, sio upande wa Ukraine. Na kwa taarifa za kawaida tu ambazo mimi ninazo, ni wazi kwamba wameshapotea watu 600,000 Bakhmut peke yake, Watu 600,000, lakini katika watu 100 basi watu 80 ni upande wa ZELENSKY na watu 20 ni upande wa Urusi. Katika watu 200 watu 40 upande wa Urusi, watu wa mia na ngapi upande wapi wa Ukraine, kwamba wa Ukraine wanakufa wengi zaidi kuliko wanajeshi wa Urusi. Ndivyo jinsi ilivyo, sababu huenda pia mazoezi, mafunzo, mbinu za kivita, nguvu. Urusi anashambulia ardhini na angani na majini. Kwa Urusi ana uwezo mkubwa zaidi kuliko wale wengine. Lakini hata hivyo, hiyo sababu, nani aliyemwambia ZELENSKY apeleke midosho nchini Ukraine? Nani aliyemwambia ZELENSKY apeleke midosho vitani? Nani ambaye alimwambia ZELENSKY kama jeshi huwa linakodishwa? Jeshi huwa linakodishwa na siku moja hauwezi ingia vitani. Wazee wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. ZELENSKY anaokota Ulaya huko wapi, Estonia, Lithuania, Poland, wapi, ndio wategemea sana, lakini sababu za siku imekuwa ni ngumu kwake. Kwa hiyo ZELENSKY amesema na wasiwasi, ZELENSKY amesema na wasiwasi na anaogopa sana, anaogopa sana kupoteza wanajeshi. Kwa hiyo amesema nyie ambao mmetupa silaha, nyie ambao ni mabosi wetu, basi tunaombeni muwe wavumilivu na muwe wapole, kwa sababu hatuwezi ingia kichwa kichwa, tunaogopa kupeleka wanajeshi wengi. Na Mwakilembe pia amekuwa siku hizi amekuwa akijificha ficha sana, na bado mapema sana, atafika sehemu atapotea kabisa. Utakuwa tunasikia sauti zimerekodiwa kama kina Ali Baghdadi kipindi kile, umeona, kama kina Musa Abu Azarakawi miaka hiyo, unasikia sauti kama kina Osama bin Laden, umeona kwamba kasema hivi na hivi, kasemea wapi hatujui. Bwana ZELENSKY kasema kasemea wapi hatujui. Na Mwakilembe, taarifa inasema kwamba mmoja ya makamanda wa ZELENSKY alitakiwa ahudhurie kikao cha NATO siku ya Jumanne, na Jumanne hii kama sio Jumanne ijayo, anatakiwa ahudhurie mmoja ya kamanda mkubwa sana kutoka upande wa ZELENSKY. Nadhani makamanda wa NATO wanakutana kujadili wiki hii au wiki inayofuata. Sasa kamanda wa Ukraine, nadhani jina lake Mwakilembe itachukua muda kulitafuta hapa, majina ya wenzetu haya ni mazito kidogo. Kamanda wa Ukraine ametoa sababu kwamba huenda yeye asiwepo kwenye kikao hicho kwa sababu amesema kwamba kwa sasa hivi hata nafasi ya kupumua hatuna. Nafasi ya kupumua tu yenyewe haipo, na amesema kwamba wamezidiwa mbaya mbovu, kwamba hata yeye nafasi ya usafiri haipo. Kwa hiyo Mwakilembe, hiyo ni moja ya sababu ambayo kwamba makamanda wengi wamegoma kuhudhuria mkutano wa NATO. Na taarifa nyingine kwa mwezi huu wa tatu, Mwakilembe, wanajeshi zaidi ya 500 wa Ukraine, kama sio mguu basi hana mkono, kama sio mkono hana bega, kama sio bega basi hana sikio. Kwa mwezi huu peke yake wanajeshi wengi wa Ukraine hawana viungo, 250 mpaka kwenda 500. Zimesema hivyo kwamba wanajeshi wengi hawana viungo, na hawa wamepelekwa nchini Ujerumani kutibiwa zaidi, wengi hawana viungo. Na hii ni kulingana na taarifa za mmoja wa msemaji wa Wagner na pia taarifa za tovuti ya Politico imesema kwa mwezi huu peke yake wanajeshi 200 mpaka 500 hawana viungo, hawana kidole, huyu ana kucha, huyu ana kiganja, huyu ana mkono, huyu ana nini, huyu hana kichwa. Kwa hiyo Mwakilembe, ndio maana ZELENSKY ana wasiwasi, kwa sababu anaona kabisa hali imekuwa ngumu zaidi, na Urusi ameendelea kuwapelekea moto. Urusi ameendelea kuwapelekea moto pasina kuchoka. Mimi mwenyewe na wasiwasi Mwakilembe, ningetamani sana vita viishe, lakini utafanyaje? Mimi ni nani leo nipingane na wana wenzangu?
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni nani nipingane na Vladimir Putin? Kwa hiyo Mwakilembe, hiyo ndo hali halisi ambayo ipo. Hali sio nzuri sana, na ZELENSKY anajaribu kujipanga lakini wapi? Jaribu kujipanga lakini wapi? Na Umoja wa Ulaya umeshaanza kuongea. Tumeshakupa misaada yote, usishinde uone. Tumekupa msaada 98%, usishinde uone. Tumekupa aina ya silaha 600, usishinde uone. Tumekupa vifaru. Wameanza kuongea. Kwa sababu na hivi ninavyoongea leo Mwakilembe, tarehe ngapi? Tarehe 11.
Nani nini ile zile Challenger, vifaa vya Challenger vimeshawasili nchini Ukraine hivi ninavyoongea, na wameshaanza kumpa pressure kwamba usishinde uone.
Challenge.
Tumekupa kwani Mwakilembe hizo kauli zinamaanisha nini? Tumekupa 93%, 98%, usishinde uone. Tumekupa sijui aina 600 za silaha, usishinde uone. Tumekupa vitu vyote ulivyokuwa umeomba, usishinde uone. Hizo kauli ni za vitisho, wanamfikia ZELENSKY.
Ndio maana ana wasiwasi sasa.
Ndio maana wasiwasi sasa, naona kila saa usishinde uone, usishinde uone. Huyu kaongea lake, ukaongea lake, si ameomba?
Anaona kuna kunyongwa hapa.
Yeye kaomba. Hapo sasa usishinde uone. Wanaiambia na wale watu bwana hawanaga siri. Hawanaga siri, tumempa ZELENSKY 98% ya vifaa. Tumempa ZELENSKY. Hawanaga siri kabisa. Wanaongea hadharani. Yule Austin anasema kwamba kwa msaada ambao tumempa ZELENSKY, Austin anatakiwa ashinde vita.
Ndio.
Sasa unafikiri ZELENSKY mwenyewe ndio maana na wasiwasi Mwakilembe, anawaza, anafikiria nitoke vipi? Anafikiria nitoke vipi? Kwa sababu akiona ndio amepewa msaada, lakini kupewa silaha ni jambo lingine, kutumia silaha ni jambo lingine, kutumia silaha zako kushinda vita ni jambo lingine. Kwa Mwakilembe, mimi yangu ni hayo,
Ndio.
mengine ni mengineyo ndugu yangu.
Mimi ninashukuru bwana.
Ndiyo.
Haya.
Na mimi najiandaa nitoke huko Odessa. Nimeshakaa sana. Alafu hii mvua hii ya mawe ya makombora ya Urusi, nataka nisogee sogee kidogo niende Crimea. Niende Crimea kidogo kule hausikii sikii sana vimbunga vimbunga vya makombora, lakini huko Odessa huku makombora yanapita kila saa ni vimulimuli. Utafikiri wachawi wa wapi Mwakilembe, wa Sumbawanga. Vimulimuli.
Utoke huko bwana. Tusije tukakukosa.
Nataka nitoke huko Odessa nihamie nije hapa Crimea.